Mwanadamu huwezi kumtambua hakika yake mpaka pale wakati wa khilafu, mpaka pale wakati wa kugombana. Katika hali zingine hizi za kawaida, mtu kuficha kucha ni jambo la kawaida, mtu kupretend ama kujipendekeza ama kujiweka katika hali ambayo kwamba ni yenye kufurahisha, jambo la kawaida. Lakini wakati inatokea kuna mvutano na khilafu, hapo ndo kuna dhihiri maadinu rijal, hapo ndo unajua watu wa kikweli kweli, mijana dume ya kikweli kweli. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fasbir sabran jamila. Hii imekuja mara tatu katika Al-Qur'an Karim, mara mbili katika sura Yusuf. Bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil, na wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na kwingine vile vile akasema fasabrun jamil. Mara mbili imekuja katika sura Yusuf, Kisha ikaja vile vile wasbir sabran jamila, akihutubiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-sabru al-jamil, subira iliyokuwa nzuri ni sabrun bila shakwa, kusubiri bila kushtaki. Lishatokea la kutokea, ushasema mimi najipamba na subra, usizunguke wewe mitaani ukaanza kushtakia watu. Pengine mtu atasema lakini Sayyidina Yusuf amesema innama ashku, shakwa imepatikana, fa innama ashku bathi wa huzni, lakini kwa makini, ila Allah, si kwa wanadamu. Mola wako mshtakie, lakini wanadamu usizunguke, usiseme mimi ninasubiri ama nimefanya subra kwa hili, kisha unazunguka ukishtaki. Jambo la pili ni as-safhul jamil, msamaha uliokuwa mzuri. Umekosewa na umeamua kusamehe, safhun bila itab. As-safhul jamil, msamaha mzuri ni msamaha bila ya itab, msamaha bila ya kutetesha. Sio unasema umesamehe kisha kila ukipambana naye unaanza kutonesha kidonda, unaanza kutoa maneno mabaya. Sayyidina Yusuf alayhi salam, baada ya yote aliyofanywa na ndugu zake, miaka 40 ametupwa katika kisima, akauzwa, akafanywa mtumwa, akaingia jela, amepitia mazito yote haya. Lakini siku Mola Subhanahu wa Ta'ala alipojumuisha na ndugu zake na wazazi wake, alisema waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Angalia, asema waqad akhraja bi waqad ahsana bi, Mola amenifanyia wema mimi. Kwa lipi?